Sikusikii lakini. Unanisikia wewe? Unanisikia Geoffrey? Okay. Yaani sikusikii, hausikiki huko. Let me see. Wengine mnanisikia eh? Wengine mnasikia huyo nani Techno 10, Top 10 unanisikia?
Badilisha hiyo tabia eh. Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga.
Let me see, sijui ni nini kimetokea hapa. Subiri kidogo.
Badilisha hiyo tabia eh. Pesa tafuta jina ama vipi?
Okay, nasikia mtu ameingia.
Pesa zako upatia kila
Okay. Ehe. Ongea nisikie tena Geoffrey.
Hello.
Yes.
Pole nilikuwa nimepotea kidogo.
Ya, nimesikia nani sauti yako sikuwa naisikia actually. Endelea basi.
Samahani nilikuwa nimepotea kidogo tu. Sasa za kuhusu habari za cha Magufuli zilivyokuja.
Ehe.
Ya, sasa kusema kweli zilitushtua sana. Natumai nasikika vizuri.
Ya, mimi nakusikia, hakuna tatizo.
Oh, hamna tatizo. Ya, sasa habari zake kusema kweli zilitushtua na ikizingatiwa kwamba alikuwa mtu mchapakazi. Sasa tuliposikia habari kwamba kuna fununu fununu kwamba ni mgonjwa, kusema kweli watu wengi waliingiwa na wasiwasi. Sasa ilipofika hiyo tarehe ambapo naibu wake akatangaza kwamba amefariki, sasa ikizingatiwa kwamba alikuwa ni mtu ambaye anategemewa. Saa hizi ndio naona Watanzania wote wamekusanyika wanamwomboleza, kwa sababu ni kama mti mkubwa umeanguka na watu wengi lazima wataumia. Sasa tunaomba huyu rais ambaye amepatikana saa hizi awe ni mtu wa kutetea wanyonge, angalie wale watu wa tabaka la chini, kuhakikisha kwamba kuna usawa.
Ya, asante, asante sana ndugu yangu. Ni kweli ilikuwa
Asante, mchango wangu kidogo ndio huo. Naendelea kufuatilizia nijue ni nini hasa mnataka kusikiliza kutoka kwa mwenda zake.
Ya, ndio hivyo, ameshaondoka basi. Tunashukuru sana mchango wako Bwana Geoffrey. Sijui kama kutakuwa kuna mtu mwingine atakuwa labda ana swala ama ana la kusema. I don't know if there's anyone who have something to say, but let me for now start from there and leave Mr. Geoffrey from Kenya alone. Maybe I will come back to you sometimes, but for now, let me leave you alone. Anyone has a question or comments? Okay.
Seem like I hear some noise, but I don't see who is talking. But let me go back to one of the statement Magufuli made, and which is most of the time, like a lot of people are coming to talk about it. When he said that you will remember me, you remember me, but because I advocate those who are not able, wanyonge ama wazaifu in Swahili. And he also said that you remember me because I've been advocating the poor. And if you look really, the whole statement from being poor is that he's talking about Tanzania actually, but also he's not only talking about Tanzania. By the way, President Magufuli was not a Tanzanian president. He was African president. I don't know if you guys you know that, but this is the truth that Magufuli was a African president. I can prove that by, let me see if I can pull out something little quickly on Google. Let me see. There is a few of his, or someone is waiting to come in. Let me see with that. Mr. Hamis Abdul. Yeah, there is a few of the things he shows that Magufuli was not a Tanzanian president, and among of those is this one here. Let me see, where is that? I can see now, I can find that. Here it is. Okay, so I'm gonna show you one picture. I'm just gonna share screen of him on Google. And I want you guys to talk about this because as you can see here, I don't know if you guys you can see this. Are you guys be able to see? This one here. Yes, can you guys see this? His picture on Google. He have African map on his suit. Okay, I hope you guys you can see that. So in other words, if you look every president you know of, when they have a suit, either they will put the jacket, they will put the map. You see here, I'm pointing the red map is African map. So when people become presidents, they will show the map of the country. They will show the map of the flag of the country. But Magufuli actually, he never put Tanzanian flag there or Tanzanian map. He always put map there. So what is your takeout from that, Mr. Abdul what? Abdul Khalif? I give you microphone if you're still there. Or Francis. Welcome, Francis, and tell us, first of all, give us your idea, then I will ask you this, I will repeat the same question I was asking about the map. Mr. Francis. Can you hear me? Let me see. Let me unmute you, Francis. You are muted, that's why we can't hear you. Can you unmute yourself? Because I can't. Good. And go ahead, Francis.
Thank you, Chairman. Yeah. I'm speaking from Dar es Salaam, and among people.
Your network, your connection is so bad.
We cannot hear you.
Hello.
Yeah, it's very, very bad actually. Hello?
Yes, let me try to fix it.
Yeah, okay. So anyways, let me put up something a little bit, real quickly here. I will see how I can catch on you when your network is good.
Hizo hela kama alizichukulia mkononi zitatokea mahali popote ambapo pako wazi. Kwa sababu sasa hivi uchumi unaenda vizuri sana, na bahati nzuri tuna pesa nyingi tunazo. Nimepanga kwa mfano, mimi nachukia wezi, na kwa kweli wezi watakoma tu, awe mwizi wa Tanzania, awe mwizi wa Ulaya, awe anatoka West, East, South, mwizi ni mwizi tu, lazima waule wachuya.
For those who do not speak Swahili, Magufuli is saying that I hate thieves. Doesn't matter if it's African thief, it doesn't matter if it's European thief, doesn't matter if it's from south or from north, thief is thief. That's what he's saying. So he hates thieves. And for Mr. Pascal, what do you think about that? Because our countries, they are likely to be dominated by thieves. We have many, many thieves, economic thieves, or whatever, however you call them, but we got so many thieves. So what is your opinion on that? Yes, Pascal.
Hello.
Yes. Welcome.
Yeah, habari.
Good. Who are you and where are you at?
Yeah, jina langu ni Pascal kutoka Tanzania. Yeah, mimi ni mwalimu wa Kiswahili kwa wageni.
Okay.
Hello.
Yes, nakusikia.
Yeah, asante. Kwanza pole kwa msiba pia kama Mwafrika pia.
Asante.
Hello?
Kwa nchi za Afrika zinazoendelea, hususan Tanzania.
Aha.
Sasa yeye amekuja kama mwanamajumui au kiongozi ambaye alipenda sana kufuata au kuvaa viatu alivyoviacha hayati au marehemu baba wa taifa tunaita huku Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere.
Naam.
Sasa na yeye alijaribu kuyaenzi au kuyafuata yale ambayo aliyaanzisha katika harakati ya kuinua uchumi wa Mwafrika moja moja, hususani nchini Tanzania. Na ukijaribu kuangalia Nyerere, yeye alikuwa ni mjamaa jamaa, kwa maana kwamba alikuwa hapendi kufuata falsafa au mawazo ya mabeberu tunawaita huku pia, ambao ni capitalist. Sasa na ukiangalia kama mjamaa, maana yake anapenda usawa, haki kwa walio chini, hapendi kunyonya. Na hivyo hivyo ukiangalia katika mwenendo mzima alikuwa anaufanya marehemu Rais Magufuli, ni hivyo hivyo alivyokuwa anafanya Nyerere.
Kwa hiyo wewe unadhani kwamba labda Nyerere, Magufuli ilikuwa ni Nyerere wa pili ambaye ametokea?
Ya si Nyerere tu, lakini ni wale viongozi wote wa Afrika ambao waliwahi kutokea na ambao pia wapo wanafanya kwa kutopewa sauti kubwa. Na hii pia imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa viongozi wengi wa Kiafrika au wenye asili ya Kiafrika wanapotaka kutetea jambo fulani ambalo si la haki, wamekuwa wakipingwa sana. Na hata ukiangalia katika nchi za ughaibuni kama kina Martin Luther ambao walikuwa ni viongozi wenye asili ya Kiafrika, walivyokuwa wanataka watu wa chini haki zao zisemwe, walivyokuwa wanafanya. Na ukiangalia nafikiri katika hotuba yake mwaka jana au miaka miwili iliyopita aliwahi kusema kwamba vita uchumi ni vita mbaya. Magufuli aliwahi kusema, na pia alisema kwamba anapingwa na yupo tayari kutoa uhai wake kwa sababu ya Watanzania wote. Sasa ukiangalia kitu kama hicho, ni anafahamu kabisa kuna watu ambao wanapenda ufisadi au rushwa, lazima wampinge na wafanye namna aina yoyote ile wamwangamize. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi tu, si kwa Magufuli peke yake, lakini pia hata kwa viongozi ambao wenye asili ya Kiafrika waliokuwa Afrika waliwahi kupita, tumeshaona wamepata kashikashi za namna kama hiyo.
Aha. Kwa hiyo wewe unadhania kwamba labda katika vita ya uchumi ambayo ni vita kubwa sana by the way, kwa sababu unapoangalia ukitazama kwa haraka haraka ni kwamba duniani kote uchumi unaendelea kujikusanya katika mikono ya watu wachache sana na wasiofaa. Unaona, kuna at least uchumi ungekuwa unajikusanya kwa watu ambao wanafaa, hata wachache at least ambao wana roho nzuri, lakini uchumi unaendelea kujikusanya katika mikono ya watu ambao hawafai, lakini pia watu wabaya, lakini watu wachache pia. Na unamaanisha kwamba hawafai kwanza, kwa sababu roho zao mbaya, hawana utu. La pili ni kwamba uchumi wanaochukua ama rasilimali za dunia zote wanazochukua sio kutoka kwao. Unajua, ukiwa umezaliwa at least Tanzania afu unachukua unakusanya rasilimali za Tanzania, yani kama vile una haki, unaweza kusema okay, hii ni haki yangu. Lakini unapoenda kukusanya mali za labda niseme kutoka unaenda Sri Lanka, wewe ni Mtanzania unaenda unachukua mali za Sri Lanka, ni wizi kama na nilivyo, sijui kama umesikia ile video nimeweka kwamba yeye alisema kwamba anachukia wezi ama wa kutoka mahali popote pale anachukia wezi. Mimi kwa binafsi ni kwa sababu ninasikiliza naelewa Kiswahili vizuri. Watu wengi ambao hawamfahamu vizuri Magufuli ni kwa sababu kawaida amekuwa akitumia kauli zake zote kwa Kiswahili. Kwa hiyo mimi kama mtu anayeelewa Kiswahili najua kabisa kwamba Magufuli kwa sababu maneno mengi ama maeneo mengi tamko mahali pengi ameongea, nimepata uwezo wa kumuelewa na kumsikiliza.
Lakini pia Magufuli ameonyesha tofauti sana katika sehemu za corona. Wewe kama Mtanzania bwana, hebu tueleze, hivi mtakuja kubadilisha msimamo ambao mnao Tanzania kuhusu corona ama mtaendelea vile vile?
Kwanza kuhusiana na ugonjwa wa corona, si msimamo wetu, lakini ni yale mambo ambayo yamebainishwa ya kiasili ambayo tunatakiwa kuyafuata. Unajua, kiuhalisia Afrika imebarikiwa katika hali ya hewa kama mazingira, vyakula vya asili, vyote yale. Na ukiangalia magonjwa ambayo yanatusumbua kwa hivi sasa, kipindi cha nyuma ni yalikuwa kwa asilimia chache sana au hayakuwepo kabisa. Kwa Tanzania vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi ni tunaita kujipiga nyungu, ni msemo wa kikabila kidogo, kwamba unajifukiza kama unachemsha dawa labda ya mitishamba, ule mvuke unapata kuingia kidogo ndani ya pua, inasaidia kidogo. Sasa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya kwa kauli za Wizara ya Afya walivyotushauri kuwa tunavifuata, na hiyo inasaidia sana sana kwa kiasi fulani, pia na lishe pia. Kwa hiyo ukiangalia takwimu nyingi ambazo si rasmi zinazoonyesha watu wanaopata shida ya magonjwa ya upumuaji ni wale wanaofikishwa hospitalini na ni wale ambao wenye kujiweza kidogo kiuchumi au kifedha, na wale huwa hawafuati hayo masharti ambayo ya kiasili yaliyowekwa. Sasa wale wanapenda kupata zile huduma za kisasa au za hospitalini zaidi. Sasa hii leo kidogo imekuwa ikiwa ghali kulinganisha na watu wa chini ambao wameamua kusikiliza vitu vya asili ni vya namna gani. Kwa naona kidogo imesaidia, na hilo yeye mwenyewe marehemu Magufuli alisema kwamba ni moja ya kuleta ni biashara. Sasa kama ni moja ya mambo ya kibiashara corona, kwa hiyo kidogo nao tiba yake haijulikaniki, lakini tunashukuru kwamba kidogo uelewa wa Watanzania wengi kuhusiana na hili swala angalau wamefunguka macho na masikio, wameweza kuona na wanafanya. Kwa hiyo sidhani kama corona itakuwa ni tatizo kubwa kwa Tanzania, labda ni tuamue wenyewe kukaidi kufuata kama tulivyoagizwa.
Sawa, asante sana, nashukuru sana. Na umeongea kwamba corona sio tatizo kubwa, lakini duniani kote watu wamekuwa wakiizomea Tanzania na kuirushia mikono. Na Bwana Dr. John Joseph Magufuli alisema kama mwezi mmoja uliopita kwamba Watanzania mtatishwa. Sijui kama uli follow up na maneno hayo. Na Tanzania nafikiri kwamba ilikuwa ni nchi peke yake ambayo imekabiliana na ugonjwa wa corona kwa namna tofauti, na inaonekana we kama vile yani hudhani kwamba labda mtakuja kupata msimamo mwingine, sijui wengine waanze kupimwa corona, wengine waanze kuwekea chanjo, wengine vitu kama hivyo. Unafikiri itakuja kutokea hiyo Tanzania ama Tanzania itaendelea kuwa vile vile kama ilipokuwa na kipindi cha Magufuli?
Haitakaa kutokea nafikiri, kwa sababu kwanza ukiangalia rais ambaye hivi juzi tu ametoka kukaimu nafasi ambayo iliachwa na Magufuli, sidhani kama ataweza kubadilisha msimamo, na hii itakuwa ni aibu sana kwake pia na kwa taifa kwa ujumla, kwamba akianza kufuata mitazamo ya watu wengine, hiyo itakuwa ni ngumu.
Mm-hmm.
Na kitu ambacho kilifanya Magufuli kukataa kuhusiana na mambo ya corona, labda mambo ya chanjo na kuagiza barakoa kutoka nje, aliona ile ni gharama kubwa, na licha ya gharama tu pia ilikuwa ni ujanja ujanja katika upande wa kiuchumi. Sasa hivyo ni vitu ambavyo aliweza kugundua, na katika moja ya hotuba zake kuhusiana na corona alihoji tu akasema, kwa nini walete chanjo ya corona alafu waseme kwamba inafanya kazi? Kwa sababu ukiangalia kuna kifua kikuu TB, Mbona chanjo yake haikupatikanika? Ukimwi vile vile mbona hakuna? Sasa kwa nini corona? Kwa hiyo vitu kama hivyo kidogo ni vinatufungua sisi akili na tunaweza kufahamu. Kwa hiyo sidhani kama rais aliyekuwepo ataweza kubadilisha mtizamo kama huo, na uzuri kwamba tunaona kwamba vifo vya watu vya ovyo ovyo kama sehemu nyingine si kwa sababu haviripotiwi. Hata sisi ambao tunaishi katika maeneo tofauti tofauti tunaona na ni washuhuda wazuri wa hichi kitu. Kwa hiyo sidhani kama kwa miaka baadaye itakuwa ni tatizo.
Sawa sawa kabisa, nashukuru sana. Nimeona watu wengine wanaongea. Geoffrey, you came back. Let me ask you a question. Geoffrey, unanisikia eh? Na Francis pia umemute na microphone yako unaweza kuifungua. Ngoja niangalie kuna nani, kuna speech moja ya Magufuli ningependa niende moja kwa moja, labda ni cheze kidogo alafu baadaye nitakuuliza maswali. I will ask you questions. I just wanna play. Geoffrey, umekuja eh? Karibu. Ngoja ni mute huyu. Okay. Ehe. Geoffrey. Unaweza kufungua microphone yako, umeifunga kabisa, hatukusikii. Your microphone.
Haya, na mnanisikia sasa?
Tunakusikia kabisa. Na huyu ambaye ametoka alikuwa anaongelea kuhusu kwamba inawezekana rais ambaye yupo madarakani Tanzania Bi what is her name? Anaitwa nani?
Samia Suluhu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Alisema kwamba inawezekana asije akabadilisha, kwa Kiingereza anasema turn around or complete turn, kwa sababu labda kuhusu, naongelea kuhusu corona, kwa sababu labda corona watu imebainika kwamba kuna ujanja ujanja ndani hasasa wa kifedha, na nchi ya Kenya ambayo wewe ni nchi yako, tayari imeshakopeshwa pesa za kukabiliana na ugonjwa wa corona, si ndio eh? Kuna pesa mmesha pewa tayari na
Pesa zimekuja.
lakini ijapokuwa mmepewa pesa, nafikiri kwamba hadi chanjo mmeshapata wengi wenu.
Naam.
Na kwanza ngoja niongee kwanza, kuna uhakika kwamba hizo chanjo zina usalama baada ya miaka 5, miaka 10 hapo nchini Kenya?
Mimi mwenyewe nazitilia shaka chanjo hizo kwa sababu tuliona mataifa kama vile Denmark walikuwa wanasema chanjo hizo zina madhara mengine tofauti tofauti kama kule kuganda kwa damu. Sasa Kenya chanjo ilipokuja sisi tumeipokea na watu wengi wameshauriwa waanze kutumia chanjo hizo, lakini ngoje kuna baadhi ya watu, mimi binafsi bado sijapokea chanjo hiyo. Nitakaa kwanza niangalie kwanza vile mambo yataenda, kama itakuwa salama sawa. Lakini juzi waziri wa afya alisema kwamba kudungwa chanjo hiyo haikuzuii kupata korona. Tulishuhudia kuna gavana mmoja kutoka Meru ambaye juma lililopita alidungwa chanjo, lakini juzi akabainika kuwa na korona. Kwa hivyo sidhani kama chanjo hiyo kweli inazuia kikamilifu kujikinga dhidi ya korona. Naam.
Asante sana kwa hilo. Sasa kama chanjo, neno chanjo kwanza ni to protect you kwa ajili ya kitu hicho ambacho ungependa uchanjwe, yani upewe chanjo kwa ajili ya kitu hicho.
Na sasa kama chanjo haizuii maambukizi ya ugonjwa, sasa itakuwa ina faida gani?
Yeah, actually, that's why we are surprised because we know a vaccine is supposed to protect you from being infected, but it's different from this AstraZeneca, as they call it. How comes a person is vaccinated a week ago, then after 1 week, he tests positive, and then the ministry claims that you must stay for around 1 month so that the vaccine can start working. We are doubting, but let's wait and see.
Okay, asante, asante sana. Thank you so much for those. I was just asking, but I have no idea. I don't want to go there. Now, tunaongelea kuhusu Magufuli. Catherine, you just joined us. Can you tell us who you are and where you are? And do you have any statement or anything you can say about Dr. Joseph Pombe Magufuli hayati? Catherine, open your microphone. Geoffrey, nataka nikusikie maana nasikia kuna kelele zinatoka kwa.
Hello.
Ehe, Catherine, karibu. Welcome. Oh, bienvenue.
Asante, naona asante. Mi naitwa Catherine, natoka Kenya. Sijui ama sote sisi ni wa Kenya.
No, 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 at all. We give permission to use any language you are comfortable with. If you want to use Swahili or French or English or Kikuyu, if you know, or Kijaruo or Kizanaki or Kizulu or Kifaransa, whatever language you welcome. But we want you to tell us what is the few things you will always remember about Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Ijapokuwa mi sipendi siasa mno,
This is not politics.
lakini it can't be something else because we are talking about a politician and African politician anyway.
We are talking about what he has done. We are talking about what is clicking in your mind when you hear Magufuli.
I remember him because of his sanity and integrity.
His sanity and
Mtu, yeah, mtu ambaye hakupenda mchezo, alisafisha serikali.
Okay. Yaani tamkumbuka kwamba huyu ni msafirishaji wa serikali.
Kabisa.
Unamaanisha nini hapo? Maana kusafirisha, hilo neno is common used when you talk about cleaning up is hebu elaborate hilo neno nani, kusafirisha serikali. Kwa wale those who don't understand, she just said that he will be remember she will remember him of cleaning up the government. So what does that mean? Unamaanisha nini hapo?
Hiyo maana ni ya juu sana. That translation is very, very literal. I mean, when we look at Africa and our leaders, we all see how corrupt these people are. We all see that the people under them are just their relatives. They're not there because of their merits. But when you look at the way the late used to handle his people and the government, whoever is in any position is worth that position for sure. That is what I mean with cleaning the government, cleaning corruption, cleaning selfishness, cleaning. Let me talk about impunity in general. Because if you know that you are corrupt, then you knew you can't fit in this government. That's the cleanness I'm talking about.
Okay. So you mean that he was able to deal with these people and push them out, those who are corrupted.
Magufuli, of course, yeah, thank you for that. That's good. Nashukuru sana kwa hilo. Ni kweli kwamba Magufuli alifagia na kupiga deki kabisa katika siku zake za mwanzo kabisa alipoingia madarakani, aliingia bandarini pale Dar es Salaam, ndiye akaanza kutimua watu kwa kishindo, alafu baadaye akaingia kwenye vituo vya polisi kama sijakosea, akawatimua tena wale ambao walikuwa wanalipwa bila ya kuwepo, ambao watu kulikuwa kuna watu wanalipwa lakini hawapo, yani it's just from nowhere you just receive money. Not only that, akaingia kwenye walimu and then he did the same thing. So yeah, he was very much cleaning up guy. Thank you for that. Now, what do you think as Africans, because as I said, Magufuli was not a Tanzanian president, he was African president. What do you think other African leaders should do to honor Magufuli or kwa ajili ya kumuenzi? Let me use that one in Swahili. I'm just gonna put out one picture of Magufuli here. I was showing this before. Magufuli always put his suit on and he put African map on it. Instead to put Tanzanian map or Tanzanian flag, as you can see here, he's putting the map of Africa. That is not Tanzanian map. So what do you think other African leaders, other young Africans should do to actually honor Magufuli? Because he has went in every area. Catherine Mbusia, karibu. What do you think we as Africans we should do?
I don't think I got your question
Unafikiri Waafrika wafanye nini labda kwa ajili ya kumuenzi Magufuli?
very well.
Hasa sasa viongozi wa Afrika.
It's a very complicated question, and
Yeah, it's just one thing. You say, huh?
if As African leaders,
Yeah, because you are a leader.
We should. I wish I'm a leader.
Yes, you are. You just don't know.
Thank you. Amen to that. Let me see if our African leaders will just embrace the ancient form of leadership, if we just ignore these white people, if we appreciate the riches we have as a continent, then maybe and maybe we'll be in a better place, maybe we'll be richer, and maybe we'll respect our culture. Because accepting everything these people, these white people are giving us, start from loans, start from education, go even to the traditions, everything, we have lost it all to the white people. Unlike Magufuli mwenye ambaye alikataa hata pesa, kila kitu, hata corona, kila kitu akakataa. Itakuwaje nasi wale wengine wakikataa? Afrika itakuwa wapi? Je, hao watu hawatatuheshimu kwa sababu tumechukua misimamo? Maanake tunayumbayumba tu kote kote, tunatoka Asia tunaenda wapi, tumebebwa na Wachina kila mahali because hatujielewi.
Okay, yes, so very much you think that we should just say everything come from somewhere, we don't, it's not in Africa, just say, no, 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 don't come in here, usiingie, according to what you are saying, which is true, but it's also not gonna work. One, because if you say that, is unless we all Africans do the same thing, okay? By the way, that's how we lost Magufuli. Hiyo ndio sababu tumempoteza Magufuli, kwa sababu Magufuli alisimama kidede peke yake kama Tanzania. Angesimama pamoja vile vile na Congo, angesimama pamoja vile vile na labda na Rwanda, angesimama vile vile na Kenya, angesimama vile vile na Ethiopia. Hizo nchi tu hizo na ambazo nimeziongea.
Inawezekana Magufuli angedumu zaidi kama zaidi ya muda ambaye ameweza kufanya kazi. Lakini kama ni mtu mmoja ama nchi moja, haiwezekani mtu aweze kuyaenzi ama kuyafanya. By the way, kabla, before, if this goes off, come back in same link. I'll be just right back.